Kwa hiyo kile kitendo cha kutoka tu hapo hospitalini sasa kurudi hapa nyumbani tu kupanda tu kitandani ndo basi kuweza tena kushuka tena. Hiyo 2011 sasa mwezi wa tatu. Hali ile sasa ikawa inazidi sasa, mwili unapasua, unawaka moto na kunywa sana maji afu sipati choo ndogo wala kubwa.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii. Kama ambavyo unafahamu, tunawafikia Watanzania wenzetu wote popote pale walipo, wenye changamoto, wenye shida na matatizo ya namna moja au nyingine, tunawaleta kwako wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, ili uweze kuwasaidia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki. Na kama utakuwa umefuatilia kipindi hiki, siku chache zilizopita tuliweza kufika hapa hapa Chanika jijini Dar es Salaam kwa ndugu yetu Shabani ambaye yeye amelala kitandani kwa miaka zaidi ya 9 mpaka sasa hivi. Sasa ndugu zetu Meridian Bet, kampuni ya ubetishaji, wameweza kufika hapa na kutoa misaada yao kama ambavyo unaona kwenye hizo picha ambazo zinapita hapo. Na sisi kama Global Jamii Team, kama Global Group, tunawashukuru sana kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kufika hapa na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewawezesha. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Ninashukuru kwa nafasi hii tena ambayo ninapata kwa leo kwa Global TV kutuunganisha na hii familia ya wazazi wa Hashim ya Shabani. Na sisi kama Meridian Bet ni kampuni ambayo ni kampuni kongwe na ya kwanza kabisa hapa Tanzania ambayo inajihusisha na michezo ya kubeti, na tunawajali wa jamii yetu ya Kitanzania. Mbili, tuna mpango au tunaangaliza namna ya kusaidia jamii mbalimbali na hasa watu wenye uhitaji, na tunaona namna gani tunaweza kufikia namna hiyo na kuweza kuwasaidia. Lakini tatu, katika mambo hayo tumejifunza pia namna ambavyo tunaweza kuishi na jamii ya Kitanzania na namna shida zilizopo, namna gani tunaweza kuzifikia na kuzitatua japo kwa uchache. Na nne, ni kwa kile kidogo ambacho tumekuja nacho kwa familia hii, tunaamini kwamba kitagusa mahali fulani na kitasogeza maisha kwa siku kadhaa zijazo, wakati tukisubiri jambo jingine liweze kufanyika, na wanaweza kufikia ile ndoto yao ya kupunguza uzito wa jambo hili. Ni hayo machache, niweze kukushukuruni nyinyi kama Global TV kwa namna ambavyo mmeandaa hiki kipindi na sisi tulivyokiona na tukaona ili tukio na namna lilivyo zito likatugusa mno, na tukaweza kuona kwamba lazima tusogee, tufike, tuungane na nyinyi kwa ajili ya kutoa support. Na tuna kitu kidogo cha kuwezesha kupata mabadiliko, sababu hapa tumeleta unga wa ugali kilo 25, kuna unga wa ngano kilo 25, kuna mafuta ya kula lita 20, kuna mchele kilo 10, kuna sukari kilo 10, kuna sabuni ya unga kila kindo kimoja ni kilo 3 3 kwa kilo 6. Tuna cash money 600,000 itasogeza mama kidogo kwa hatua wakati tukifikiria kupanga kitu kingine. Na ninaamini Mungu ni mwema. Wanasema kitu kidogo kinabarikiwa kinakuwa kikubwa. Yule mama, kuna kwenye hadithi ya Biblia au inasema kwamba kuna mtu alikuwa na kibaba kidogo, alipomshukuru Mungu kilikuwa kibaba ambacho hakiishi. Kila siku alivyoenda pale mahali aliweza kula na kushiba bila kuona upungufu. Na mimi naamini Mungu atawasaidia baba na mama, mtaona baraka za pekee.
Pengine labda mama, una nini cha kusema kwa Meridian Bet?
Mimi natoa shukrani kubwa sana leo kunifikia hapa. Ninaona kama vile mwanangu yuko nje, tunaongea wote. Jinsi ninavyojisikia mwili wangu umekuwa mwepesi, najua wana ndugu wamekuja kuniangalia mimi na kuniletea zawadi kama hii, kama mnavyoiona. Hiyo ndio shukrani yangu mimi kubwa. Maana najikuta kama mwanangu kashapona. Na sio hii tu, wazidi walale wawaze kule tumeacha nini. Sina mengi zaidi. Na kingine ninachosema kama hivi nilikuwa na msingi wote kwa shida ya ndani mnavyoiona ile yote limekwisha. Sasa hivi sina biashara wala nini, nimekaa tu kama mzigo. Sina mengi, nashukuru vikundi vyote viwili, ila majina yenyewe siyajui kuyataja, lakini wote nashukuru, ni wa kwanza mpaka wa pili.
Natoa shukrani yangu ya dhati, tena ya dhati sana. Mzidi kuendelea na mzidi mkunikumbuka. Sina la ziada, ziada ni hilo tu.
Mama, labda unaweza kutueleza pengine ulikuwa unajishughulisha na biashara gani kabla?
Biashara nilikuwa najishughulisha sabuni ya unga hii. Napima kwenye kikombe, naweka mwenye mifuko, natembeza, wengine wanakuja hapa wananunua. Ndio ilikuwa biashara yangu mimi kubwa mpaka maisha yangu. Tabu yenyewe mume wangu kama mnavyomuona, ana kisukari, ana nini ganzi, ana pressure. Sasa mimi ndio baba, mimi mama, nizunguke huko nilete kibaba, haya mwanangu tufanye hapa, tunakula, tunaishi. Lakini sasa msingi wote umekwisha. Ndio hilo tu ombi langu lingine nalo. Maana hiki nitakula kitakwisha, lakini kama kipo pale nusu nusu, nazidi kiwangira kuniletea, lakini najua kidogo mfuko pale upo. Na kama unavyoona pale ana vidonda, shauri ya joto. Nyumba yenyewe kama mnavyoiona hiyo, nyumba nimeinyanyua hiyo hapo, hata kuendelea iendelee. Nikiwa napata msaada mtu, nimtengeze hata chumba kimoja, nimhamishe hapo, nimweke kwenye dirisha kubwa. Lakini sasa kama mnavyoona, utafikiri wamesemea Swahili, hii nyumba hii kaburi, tabu haina dirisha. Na mgonjwa huyu ana miaka mingapi ndani? Ana miaka 10 yumo ndani.
Mimi sina za kuzungumza zaidi, natoa shukrani zangu za dhati. Kwanza waanzilishi walikuja kuanza kuona kwa matatizo ya mwanangu na kuja kuniona mimi mzazi wake. Natoa shukrani. Leo wamekuja tena ndugu zangu wengine, kama alivyosema mke wangu, leo naona kama mtoto wetu tunayo nje, tunaongea nayo kutokana na faraja walizifanya, walizojitahidi kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Bwana kuwaleta hapa. Mimi sina zaidi, natoa shukrani zangu zaidi kubwa kubwa, sina cha kuwapeni katika kundi nyinyi mawili yote, ili Mungu ndiyo atakayeona kwamba mimi shukrani zangu zikufikieni, muweze kunikumbuka, muweze kunijua, muweze kuniona usiku na mchana kama mnavyoniona baba yenu. Na kisukari, na presha, na ganzi, kila siku nipate vidonge viwili, na hivyo vidonge sio vya hospitalini, ninunue. Kwa hiyo nashindwa, naishiwa nguvu, naishiwa uwezo. Mwanangu ndio huyo nilimtegemea, Mungu amempa mtihani mkubwa, sina jinsi ya kuweza kufanya. Kwa hiyo mimi natoa shukrani zangu zote zote kabisa zikufikieni wote mliyefika hapa katika uwanja huu, si mmoja wala si wawili, kuacha shughuli zenu kuja hapa kuniona mimi, kunisaidia. Natoa shukrani zangu za dhati.
Kwa jina naitwa Shabani Salum, naishi Chanika. Nashukuru sana leo tarehe 7 hii nimepata msaada kwa ndugu zangu wa Meridian Bet. Ni mchezo wa kubeti huu, wameguswa na shida zangu, maana walikujaga ndugu zangu wa Global TV tukafanya mahojiano hapo kwa hii kipindi changu kikarushwa hewani, na ndugu zangu wa mchezo wa beti wakaguswa. Leo hii tarehe 7 ndo wamekuja kuniletea msaada, kuna unga wameniletea, mchele, mafuta, lakini na pesa ya kiasi cha 600,000. Nashukuru sana, yani sina la zaidi, yani kuzidi kuombea dua tu wafanikiwe kwenye maisha yao leo na kesho. Basi ndio hivyo tu, mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi